Khimari hii inaitwa khimari. Hii khimari inaingizwa hapa hapa, unakuwa tayari umetoboa hapa, kwa hiyo utamuingiza kichwa hapa, ndio khimari hii. Mfano labda unachukua huyu ndo mayiti, natoa mfano, huyu ndo mayiti, huyu hapa ndo mayiti, unaingiza kichwa hapa katikati hapa hii inaitwa izari, hii inaitwa izari, yani sehemu ya kumstiri, sehemu iliyoko kwenye mabega mpaka kwenye kiuno chake ndio inaitwa izari. Anakafiniwa kwa izari, alafu huku chini kuna kamis, huku chini kuna kamis huku, kwa maana unaanza na hii izari. Ukisha ikafini izari vizuri, ukamzongeresha pande wa kulia, unarudi kushoto, alafu unafuata na hii inaitwa kamis chini huku, unaanza upande wa kulia kamis, alafu unamalizia kushoto kamis, mayiti wa kike, alafu ndio unamalizia na hii inaitwa khimari, ni ushungi, anafungwa hivi tayari. Akishafungwa kwa namna hiyo, unachukua lifafataini, shuka moja ama tuseme nguo moja sasa ya sanda, unamkafini upande wa kulia. Ukishamaliza upande wa kulia, unamaliza upande wa kushoto. Sawa, unakaza vizuri kiasi ambacho hataumia, alafu unamaliza na upande wa kulia shuka la mwisho, kisha unamaliza na upande wa kushoto shuka la mwisho. Hapa chini pana hizi kamba, hizi kamba unamfunga, unaanza juu, unazongoresha, unamfunga, alafu unakuja na katikati ya kiuno chake unamfunga kadhalika. Ukishamfunga sasa, kinachofuata hapa unamalizia na kumfunga huku miguuni. Hapo sasa anakuwa tayari amekamilika, mnaweza kwenda mkamzika. Hii ndio namna ya kumkafini mayiti wa kike. Twende kwenye mayiti wa kiume.